Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ninaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura 25 na mstari wa 21. Maandiko yanasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Isaka alimwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Tunaona habari ya utasa imesomeka mara nyingi sana kwenye Biblia, na tumeona kuanzia Ibrahimu mke wake Sara alikuwa tasa, lakini pia tunaona Rebeka mke wake alikuwa tasa. Tunaona mke wa Yakobo naye alikuwa tasa, na wengi tunaona Elizabeth naye alikuwa tasa, na wengine wengi ambao tumewasoma kwenye Biblia kulikuwa kuna changamoto ya utasa. Lakini tunaona pia maandiko yanaeleza kwa habari ya Isaka kumwomba Bwana juu ya utasa, halafu Mungu akaitika akaondoa utasa. Sasa tunaangalia utasa kuona ni nini. Utasa ni hali ambayo mbegu inaachiliwa lakini haizai, na inaweza ikawa ni utasa wa mwanamume ama inaweza ikawa ni utasa wa mwanamke, lakini inachoonekana hapo ni mbegu. Shida inakuwa ni mbegu inayoachiliwa inapoanguka kwenye udongo haizai, kwamba mbegu ni salama, lakini changamoto ni mahali inapoangukia. Na ndio maana utasa huwa mara nyingi sana wanaanza kushughulika na kuangalia ishu za mbegu. Je, mbegu inayoachiliwa ni salama? Je, mahali inapopelekwa inazaa? Je, kuna kitu kinatokea? Kwa hiyo unakuta mbegu zinaweza zikaachiliwa nyingi, lakini isizae hata moja. Kwa mfano, ukiangalia katika biolojia na masuala ya kibiolojia, wanasema kwamba mbegu za mwanaume ni millions, ni mamilioni ya mbegu zinaachiliwa kwenda kwa mwanamke, lakini inayodakwa ni mbegu moja tu kati ya zile milioni, lakini zimeachiliwa mbegu nyingi sana, na zile mbegu unaweza ukakuta zikaachiliwa nyingi na isidakwe hata mbegu moja. Hiyo inaitwa utasa, mahali ambapo mbegu zinaachiliwa na hali ya kuzaa haipo. Sasa mara nyingi sana tumekuwa tukitazama utasa kwenye sura ya kupata watoto kwa maana ya mme na mke, lakini kuna utasa katika ulimwengu wa roho wa mambo ambayo pia huwa tunaachilia mbegu. Unakuta unaachilia mbegu ama unaachilia mtaji. Maanake tunapoongelea mbegu kibiashara huku huwa tunaongelea mtaji, lakini mtaji unauweka ambao ni mbegu, lakini inaweza isizae. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya mbegu kibiashara, tunaongelea mtaji ambao unawekwa kwenye biashara, halafu mtaji hauzai. Unakuta ile mbegu inayoachiliwa ama ule mtaji unaoachiliwa unapukutika wote mpaka inakuja sifuri. Sasa mtu anapoona mbegu haizai anaweza akaanza kuangalia katika sura nyingine, lakini leo nakushauri uangalie katika sura ya mbegu, kama vile ambavyo mbegu hizi za Isaka zilikuwa zikiachiliwa kwa Rebeka na zile mbegu zilikuwa haziwezi kuzaa mtoto. Katika maisha yetu tunahitaji pia mbegu ikazae. Kwa hiyo tunahitaji kuondokana na roho ya utasa, roho ya utasa kwenye biashara zetu, roho ya utasa kwenye mambo tunayoyafanya. Roho ya utasa inaweza ikawa mahali popote pale, kwamba unafanya kazi, unaweka mbegu. Kuna mtu mmoja akaniambia, nimefanya kazi kwa muda mrefu kwa kujitolea kwenye taasisi fulani, lakini wanahitaji wafanyakazi, interview zinaitishwa, lakini mimi niliyokuwepo pale ninajitolea, ninaachwa, anakuja mtu mwingine anachukua kazi na mimi naendelea, naambiwa niendelee kujitolea.
Lakini anapanda mbegu kwa maana anafanya kazi, na maana ya kujitolea haimaanishi ya kwamba we ni mwema sana kwenye hiyo kazi. No, unatarajia kwamba kujitolea kwako kuwe mbegu, watu waone, alafu baada ya hapo uitwe uendelee na kazi, uajiliwe. Na ukishaajiliwa ukaanza kulipwa mshahara, tunaona hapo sasa ndio tayari umezaa, mbegu ile iliyoachiliwa imezaa. Kwa hiyo mbegu ni kitu cha kiroho ambacho hushughulikiwa rohoni, na ndio maana Isaka alishughulika kiroho na hatimaye Rebeka akapata mtoto. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna nafasi ya mimi na wewe kushughulika kiroho juu ya mahali ambapo tunafanya kazi, mahali tumeajiriwa, mahali tunafanya mradi fulani, mahali tuna wazo fulani. Wazo ni mbegu. Ile wazo linapokuja kuwekwa ardhini sasa, kwa maana ya kwamba nina wazo la kufanya kitu fulani, lile wazo likija likiachiliwa, inabidi lipate nguvu ya kuzaa. Kama likikosa nguvu ya kuzaa likawa na utasa, haijalishi na wazo zuri kiasi gani, hilo wazo halitaweza kuzaa. Watu wengi sana wamekuwa wakiangalia kimwili, kuangalia kwamba nina hela na mtaji, na wengi huwa wanakimbilia kukopa, na watu wengi madeni yamewakumba kwa sababu ya kutokulielewa hili somo nalolifundisha leo. Anaenda tu kukopa, nadhani ya kwamba hela ukishakuwa nayo basi mbegu ndio kila kitu. Mbegu sio kila kitu. Na ndio maana wapo waliokopa wameweka biashara zao na zimekufa. Kwa sababu gani? Hawakushughulika kwanza kwenye kuiombea ile mbegu itakwenda kuwekwa pale ili izae. Na hizi siri mimi nilizijua mwanzo sana. Mungu alinipaga neema ya kuombea mbegu, kuombea biashara nazozifanya. Nilikuwaga kila ninachokifanya lazima niombe, je, mpango wa Mungu ukoje pale? Kulijua wazo la Mungu, lakini pia kuondoa roho ya utasa, ili ninachokifanya kiwe sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini kikazae. Kwa sababu unaweza ni mpango wa Mungu Isaka kumwoa Rebeka. Kwamba ile tu Isaka amemwoa Rebeka na hazai haimaanisha kwamba haikuwa mpango wa Mungu Isaka kumwoa Rebeka. Lakini kuna kesi mbili hapa. Kuna mpango wa Mungu wa Isaka kumwoa Rebeka na kuna mpango wa Mungu wa kuondoa utasa katikati ya wale watu ambao ilikuwa ni mpango wao wakutane. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu, tunataka twende mbele za Mungu sasa tukaombe kinyume na roho ya utasa kwenye kona za maisha yetu, kona mbalimbali, mahali ambapo unajaribu kuwekeza vitu kwa namna fulani alafu hamna kuzaa, hamna kuzaa. Nataka twende mbele za Mungu tukaombe hiyo hali ya kutokuzaa iondoke, alafu tutaenda kupanda mbegu tena, tutaenda kupanda mbegu tena. Naenda kuiombea mbegu ambayo Mungu anaenda kuiruhusu kwako. Ile mbegu nataka niende nikaombe kwa hiyo, halafu hiyo mbegu itaenda kuzaa kwa uhakika wake. Nataka twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru sana kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya vile ambavyo mtoto wako huyu yamkini amekuwa akiachilia mbegu kwenye kazi za mikono yake, akiachilia mbegu mahali fulani, lakini ile mbegu imeshindwa kuzaa kwa sababu kulikuwa kuna roho ya utasa. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa sababu Isaka aliomba kinyume na roho ya utasa, Mungu ukasikia, ukamjibu Isaka, ukaondoa utasa. Roho Mtakatifu, asante kwa maana ile hali ya utasa iliyoshikilia maisha ya mtoto wako huyo anayenisikia, ile hali ya kutokuzaa, amejaribu vitu vingi lakini havijazaa, amejaribu mambo mengi lakini hayajazaa. Ile hali ya utasa, Mungu uliye hai, hali ya kutokuzaa, ninaomba rehema zako na neema yako ikaondoe hali ya kutokuzaa, iondoe hali ya mbegu kutokuonyesha matunda yake. Baba, ninaomba rehema zako zikadhihirika asubuhi ya leo. Mtoto wako huyu anafanya kazi mahali, mtoto wako huyu yamkini amewekeza muda wake mwingi sehemu, lakini mahali pale pamegoma kuzaa Kwa sababu ya ile mbegu inaenda kukutana na mahali penye utasa. Tunajua kabisa ya kwamba mbegu ya Ibrahimu ilikuwa salama, lakini ilikuwa ikiingia ndani ya tumbo la Sara inakutana na tumbo lenye utasa. Mungu liaye, tunajua kabisa ya kwamba mbegu ya Rebeka ilikuwa mbegu ya Isaka ilikuwa inaenda kukutana na tumbo lenye utasa. Mungu liye hai, ulipoondoa utasa ndivyo ambavyo watoto wako waliweza kuzaa na wakaweza kuongezeka na kusudi likatimia. Baba, ninaomba neema yako. Yamkini mtoto wako huyu mbegu yake ni salama, lakini mahali anapoachilia ni tasa. Baba, ninaomba ukaondoe utasa mahali pale ambapo anaachilia mbegu yake. Mungu liye hai, mahali ambapo anaachilia mbegu ni pazuri, mahali ambapo anafanya biashara ni pazuri, biashara anayoifanya ni nzuri, ajira aliyoajiliwa ni nzuri, mahali anapoajiliwa ni pazuri, lakini mbegu inaachiliwa mahali penye utasa. Baba, ninaomba ukaondoe utasa wa mahali pale mtoto wako anafanya biashara. Ondoa utasa wa mahali pale ambapo mtoto wako ameajiliwa. Ondoa utasa mahali pale penye mradi wa mtoto wako huyu, katika jina la Yesu. Roho ya utasa iondoke leo, roho ya utasa iondoke leo, mahali ambapo mtoto wako amewekeza kwenye maombi ya ndoa ili aolewe, lakini kuna hali ya kutokuolewa. Mbegu ya maombi ni njema, inakutana na mahali patasa. Mungu aliye hai, ninaomba utasa uondoke, mtoto wako akaolewe, akapate mchumba, apate mume, apate watoto, apate familia. Utasa uondoke kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema izidio sana. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na nataka mtu mmoja ashike sadaka yake, na hiyo sadaka ni mbegu, na hiyo sadaka itaenda kuiongelesha mbegu iwayo yoyote ambayo umekwisha kupanda kwenye maisha yako. Nataka ushike sadaka yako na utaisemea hiyo sadaka kwamba hii ni sadaka ya kuondoa utasa kwenye maisha yangu. Na Bwana atakapoitazama hiyo sadaka yako, ataenda kuondoa utasa kwenye mifumo ya maisha yako na utamshangilia Bwana. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.